Eneo la Mapembeni katikati mwa jiji la Mombasa ni mojawapo ya maeneo yanayotoa taswira na mandhari ya pwani kwa wanaozuru mji huo wa kitalii. Na japo wengi wanaofika pale hutaka kupiga picha kuashiria kwamba wamefika mwambaoni, wengi hawana ufahamu kuhusu historia ya mapembe hayo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka kaunti ya Mombasa.
Mapembe haya ndiyo sura ya kaunti ya Mombasa. Watalii wanapofika hapa ni lazima waweze kupiga picha, na baadhi ya wakazi pia hupita kila siku, na wengi hujiuliza mapembe haya yalitokana na nini, historia yake ilikujaje humu nchini? Nipo na mwanahistoria, ningependa kumuhusisha kwa mahojiano haya. Tueleze majina yako, alafu tuambie labda historia ya mapembe haya ni nini?
Kwa majina mimi naitwa Alewi Abzein na ni mkazi wa hapa Mombasa na nimehudumu katika shirika la National Museums kwa zaidi ya karibu miaka 20. Mapembe haya ambayo mnayaona hapa ni mapembe ambayo kihistoria yalitengenezwa kama kuadhimisha kuja ziara rasmi ya Princess Margaret. Princess Margaret ni dada yake mdogo Queen Elizabeth, the late Queen Elizabeth II wa Uingereza. Alipokuwa anakuja hapa kulikuwa kumepangwa sherehe kadha wa kadha. Yataka mkumbuke kwamba Kenya ilikuwa iko chini ya utawala wa Uingereza. Kwa hivyo manispaa ya Mombasa na serikali na maafisa wa serikali, idara za serikali za Mwingereza wakati huo wakaandaa kwamba ingekuwa uzuri kumkaribisha familia ya Queen Elizabeth ambaye huyu ni dada yake mdogo, alizuru hapa Mombasa mwaka 1956. Kwa hivyo haya mapembe yalijengwa wakati huo, na mwanzo wake yalikuwa hayakujengwa hivi mnavyoyaona. Yalikuwa yamejengwa, structure yake ilikuwa ni ya mbao, lakini juu imetiwa canvas. Sawa, ilikuwa imetiwa canvas. Kwa hivyo yalijengwa, na yalijengwa kwa shauri. Hii ndiyo ilikuwa barabara kuu ya kwenda bandari ya Mombasa. Hii ndiyo zamani ikiitwa Kilindini Road. Kwa hivyo hii barabara ndiyo ilikuwa inaitwa Kilindini Road kabla haijaitwa Moi Avenue kwa heshima ya rais wa pili wa Kenya. Kwa hivyo alipokuja hapa walimtengezea hii kama heshima na taadhima ya kumpokea.
Imebadilika vipi hususan hapa kwa mapembe, barabara? Manake wewe pia umekomaa, miaka imesonga.
Hapa kwanza kilichobadilika ni kwamba sasa imejengwa na aluminium. Zamani ilikuwa kama ninavyokuambia imetengezwa kwa mbao alafu ikatiwa canvas, lakini hivi sasa na shape yake ukiangalia umbo lake ni M. M inasimamia Mombasa. Hili ndilo lango rasmi la Mombasa. Watalii wote wanaokuja Mombasa lazima wapitie lango hili. Yaani katika ile ziara yao ya kutembea Mombasa, wengi wanapita hapa. Wengi ya wageni wanaokuja Mombasa lazima wapitie hapa. Na nataka mkumbuke kwamba ndovu au pembe za ndovu zilikuwa ni kitu kikubwa. Baada ya dhahabu, wale wafalme zamani China, wapi wapi, walikuwa wanatumia pembe za ndovu kutilia nakshi majumba yao na kutengezea vitu vingine vya kifahari. Kwa hivyo pembe ya ndovu ilikuwa ni kitu kikubwa.
Naam, ni mwanahistoria huyu akitueleza mengi kuhusiana na historia ya mapembe, na bila shaka umefahamu historia ya mapembe, na wengi tu ambao wanatembelea katika kaunti ya Mombasa sasa wamepata kufahamu historia ya mapembe inatokana na nini. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.